Tulivyosema kwamba nyenzo hizi au njia hizi za mawasiliano ni silahun dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili. Silaha hiyo unaweza ukaitumia katika kheri, lakini pia silaha hiyo unaweza ukaitumia katika shari. Kwa hiyo hayo mambo ya kheri tumeyaona mbalimbali tulioyataja, kama mtu anaweza kujuilia watu wake, anaweza kuwapa pole watu wake, vile vile anaweza akashirikiana nao katika furaha watu wake mbalimbali. Lakini tuangalie vile vile upande mwingine wa mambo ambayo kuwa tunaweza kuitumia mitandao hii au tunaweza kuzitumia njia hizi za mawasiliano katika mambo ambayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuyapendi. Au kwa njia nyingine tunaweza tukasema kwamba madhara ambayo kuwa yanaweza kupatikana katika kuzitumia vibaya nyenzo hizi ambazo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Miongoni mwa madhara hayo ni ihdarul mali, ni kuipoteza mali. Leo hii watu mbalimbali, vijana, watoto, wazee wanatumia mali kuiharibu kupitia nyenzo hizi. Wanatumia mali kuiharibu katika njia ambayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Mtu unaweza ukamuona anaweka kwa siku bando la 10,000, anaingia katika mitandao na kufanya mambo ambayo kwa haridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatumia mali yake ile kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilhali mali ile angaliitumia katika njia nyingine ya kutoa sadaka, ya kutoa zaka, ya kuwajulia hali maskini, kuwafariji walokuwa hawajiwezi, kuwafariji mayatima, basi ingekuwa ni kheri kwake yeye kuliko anavyoitumia mali hiyo katika kuingiza bando na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitandao. Ikhwatal iman, katika madhara ambayo kwa vile vile anaweza kupatikana kupitia matumizi mabaya ya mitandao hii au njia hizi za mawasiliano ni kupoteza muda. Ndugu Waislamu, leo hii tunayashuhudia sisi vijana, watoto, wazee. Anaweza akakaa mtu na simu masaa mawili amepita, yupo katika simu anaperuzi, anapangusa na kuperua. Leo hii yote tunashuhudia katika jamii. Kwa hiyo hii yote ni ihdarul waqt, ni kupoteza muda. Lau kwamba muda ule angaliutumia katika kufanya mambo yanayompendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika ibada, katika kuwatembelea wagonjwa, katika kuwajulia watu waliokuwa hawajiwezi, basi muda ule ungerudi kwa manufaa kwake yeye kuliko matumizi yale ambayo anayafanya ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesahau kwamba wakati ni jambo adhim, jambo tukufu ambalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika sura mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliapia jambo hili la wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Asr anasema wal asr, na hapa kwa wakati huu alasiri. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati mwingine wadhuha, wakati wa dhuha. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati wa al-layl, wadhuha wal-layli idha saja. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na kwa uwezo wake hawezi kuapa kwa kitu ambacho hakina manufaa, hawezi kukiapia kitu ambacho hakina faida ndani yake, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokiapia kitu ujue hicho kitu kina faida kubwa na kina mazingatio makubwa ndani yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameuapia wakati, nyakati mbalimbali ameziapia. Hii ni kutokana na umuhimu mkubwa unaopatikana katika wakati, umuhimu mkubwa uliopo katika jambo hili la muda, na vile vile ni kuwatanabahisha watu waweze kuzinduka kutokana na ghafla walionayo na kuutumia muda vibaya, waje wazinduke wautumie wakati katika hali iliyokuwa mzuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatosha kugundua jambo hili la wakati ni la muhimu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliapia katika Qur'ani. Ndugu zangu wa Kiislamu, vile vile tutambue kwamba mwanadamu ataulizwa juu ya wakati wake ametumiaje. Mwanadamu ataulizwa juu ya umri wake ameumalizaje. Kwa hiyo haya yote yanakusanya ndani yake neema hii tukufu, neema ya wakati. Ikiwa mtu ataulizwa jinsi wakati wake alivyotumia, mtu ataulizwa juu ya umri wake jinsi gani aliupitisha. Leo unapataje nafasi wewe ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia nyenzo hizi?
Unapataje wewe kukaa na simu masaa mawili unacheza na simu, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuuliza juu wakati ule umepitishaje? Leo hii watu wanafikia hadi ya kukesha usiku na simu, hatambui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumuuliza juu wakati ule aliupitishaje. Je, aliupitisha katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au aliupitisha muda ule katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, wakati ule aliupitisha katika kufanya mambo ya kheri ambayo kwa yataenda kumsaidia siku ya Kiyama, au wakati ule aliupitisha kwa mambo ambayo kuwa yatakuja kuwa ni hasara kwake yeye siku ya Kiyama? Yote haya ni wakati, jinsi gani wakati mtu atautumia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maswali ambayo kuwa ameyaweka mtu ataulizwa siku ya Kiyama ni an shababihi fima abla, ni juu ya wakati, ya ujana wake, ni jinsi gani aliupitisha ujana wake. Leo hii ujana kwetu sisi imekuwa ni jambo ambalo kuwa na atazubi, watu wanajifaharisha nalo, watu wanajifaharisha na ujana katika jamii. Mtu anakwambia bwana, niache nile ujana wangu, niache nitumie ujana wangu. Unajuaje kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuchukua katika nafasi yoyote? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuondosha katika muda wote anaotaka. Leo hii wewe una nafasi, una pumzi, unazitumia vibaya na kusema niache nitumie ujana wangu, au niache nile ujana, ukipita huu siupati tena. Ni hasara ambayo kuwa tutakwenda kuijutia siku ya Kiyama, wakati ambao maswahaba ridwanullahi alaihim walijua umuhimu huu wa ujana na kuutumia katika kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka dini hii leo imefika baina aidina, kwenye mikono yetu. Sisi vijana leo tunaichezea dini hii. Sisi vijana leo hatuna haja na dini hii. Sisi vijana leo mambo yetu ni lahu na lahu, mambo ya mchezo na mambo ya puuzi ambayo kuwa hayana faida kwetu sisi wala hayana maslahi yoyote ambayo kuwa tutayapata baada ya kuondosha katika umri huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, wasail al-ittisal, nyenzo za mawasiliano. Nyenzo za mawasiliano ni silahun dhu haddain, ni silaha yenye ncha mbili. Tukiitumia vizuri italeta natija, italeta manfaa, lakini vile vile tukiitumia vibaya italeta hasara na mambo ya kuangamiza. Tupo katika wakati, ndugu wa Kiislamu, alwaqtu kasayf, muda ni kama upanga, in lam taqta'uhu qat'a, muda huu usipoutumia wewe, usipoutumia katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaukata wakati huu katika ukaupitisha wakati huu katika kufanya yale ambayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yanamridhia, basi wakati huu utakukata muda wote, kwa sababu la amanata, hakuna amana kwamba wewe utakaa mpaka dunia itakapofika mwisho. Hakuna amana mpaka wewe utakaa sekunde mbili baadaye, kuna amana hiyo. Kwa hiyo wakati usipoutumia vizuri ukaupitisha kwa yale ambayo kwa anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa ya kwamba wakati huu muda wowote unaweza ukakuacha wewe. Wakati huu muda wowote unaweza kukata ukakuondosha katika maisha haya duniani, ukakuondosha katika ulimwengu huu, ukakutoa katika ardhi hii na kukupeleka badala ya kuwa juu ya ardhi ukakupeleka chini ya ardhi. Hapo ndio mtu atakapokuja kuzinduka kwamba muda hauna amana, muda wowote anaweza kaondoka mtu katika ardhi hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo katika wasaili al-ittisal, nyenzo za mawasiliano. Katika matumizi mabaya ambayo kuwa yanatumiwa nyenzo hizi za mawasiliano ni kutumika nyenzo hizi katika kueneza habari za uongo, habari ambazo mtu hazihakikishi habari ile, bali yeye anarusha na kupeleka huku na kupeleka na kule bila kutambua habari zile anazozieneza ni za kweli au ni za uongo. Yeye haulizi kabisa, hafanyi uchunguzi, habari hizi mimi ninazozieneza katika mitandao, je, habari hizi ni za kweli au ni za uongo? Je, habari hizi zina misingi katika Uislamu au hazina msingi wote katika Uislamu? Leo mtu anachukua anarusha katika mitandao ya kijamii, anaposti huku na kule, hali ya kuwa hajui habari hizi zina ukweli ndani yake au hazina ukweli. Kwa hiyo miongoni mwa matumizi mabaya ya mitandao hii ambayo kwa tunaitumia ni kueneza habari ambazo kuwa hatuna uhakika nazo, habari za uongo kabisa. Na ndugu Muislamu, Unapopata habari yoyote, mu'min Muislamu wa kweli anatakiwa habari ile ya kwanza aichunguze. Je, habari hii ni ya kweli? Je, habari hii nitakayoieneza mimi katika mitandao itamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Je, habari hii nitakayoeneza itakuwa yenye kuniombea mimi siku ya Kiyama, au itakuja kuwa ni hasara kwangu mimi siku ya Kiyama kwamba nilieneza uongo bila kujua? Mtu haangalii hilo, mtu anaposti tu, anaposti na kueneza mambo yale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kafa bil mar'i ithma, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a. Anatosha mtu kuhesabika kwamba yeye ni mwongo kwa kueneza kila anachokisikia. Mtume anasema jambo hili linatosha kumjua mtu huyo kwamba yeye ni mwongo. Kila anachokisikia na yeye anaeneza, kila anachokisikia anaeneza, hachunguzi kwamba habari ile ni ya kweli au si ya kweli. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataza jambo hili kwa kusema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wanazuoni wamesema katika kuitafsiri aya hii, usije ukasema raaitu wala tara, kwamba nimeona kitu fulani hali ya kuwa wewe hukuona, au sami'tu wala tasma, au nimesikia kitu fulani lakini ukweli ya mambo hukusikia, au kallamtu wala tatakallam, au mtu fulani kazungumza kitu fulani wakati sio kweli hajazungumza jambo lile. Kwa hiyo wanazuoni katika kuitafsiri aya hii, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usizungumze au kusikiliza au kusema lile ambalo huna elimu nalo. Inna sama, hakika ya macho, hakika ya masikio, wal basar, na macho, wal fuad, pamoja na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hivi vyote vitakuwa vyenye kuulizwa siku ya Kiyama. Hivi vyote vitakuwa vyenye kuulizwa siku ya Kiyama. Siku hiyo mdomo hautopewa nafasi. Siku hiyo mdomo utakuwa hauna nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulizoea kuzungumza uongo hapa duniani, ulizoea kuwadanganya watu hapa duniani, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hutokuwa na nafasi hiyo. Mdomo huu utafungwa siku hiyo, viungo ndo vitazungumza, viungo vitachukua nafasi ya kukutolea wewe ushahidi. Viungo siku hiyo ndo itakuwa ni majali yake ya kuzungumza kwamba huyu ni kweli alifanya hili au si kweli hakufanya hili. Basi tumeikumbuka siku hii, tumeikumbuka siku hii ambayo kwa viungo vitakuwa dhidi yetu, vitatolea ushahidi juu yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhabarisha siku hiyo viungo vitakavyokuja kusema yaum al-qiyama, mwanadamu atakuwa ni mwenye kushangaa na kuviambia viungo, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi dhidi yetu? Lima shahidtum alaina, kwa nini mnatoa ushahidi dhidi yetu? Viungo hivyo vitasema, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi jambo hili hatulifanyi kwa hiari, bali ametusemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa amevisemesha vitu vyote. Hii ndio itakuwa habari siku ya Kiyama. Mdomo hautopewa nafasi, mdomo hautopewa nafasi ya kuzungumza uongo siku hiyo. Je, tumeikumbuka siku hiyo? Ikhwatal iman, wasail al-ittisal, nyenzo za mawasiliano. Leo hii watu wanatumia nyenzo hizi za mawasiliano kueneza na kusambaza uongo mbalimbali ambao kuwa unaenea leo katika jamii, uongo ambao hauna mashiko ndani yake, kueneza mambo mbalimbali ya dini, lakini mambo yale ya dini hayana asli katika dini. Wanatumia nyenzo hizi za mawasiliano kuporomosha maadili ya Uislamu, wanatumia nyenzo hizi za mawasiliano kuvunja maadili ya jamii. Leo hii utakuta mtu kakutumia message, mwisho wa message ile anakwambia usipoituma hii kwa watu 10 utatokezewa na jambo fulani, jambo fulani, utapata hasara katika biashara yako. Ukipuuzia message hii wewe utapata hasara katika jambo hili. Nani kakwambia hivyo? Je, yule ambaye kwa umemtumia message ile, kama hana yeye message za kutuma, kama hana uwezo wa kuisambaza message ile, leo hii wewe unamsababishia laana, unamsababishia apate hasara katika biashara zake, na wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayejua hali za watu. Na message hizi zimeenea sana katika jamii. Mtu atatuma message, mimi message hii kadha kadha kadha, mwisho anakwambia tuma kwa watu wa 10, tuma kwa watu 20, na usipotuma message hii kwa watu hao utapata ugonjwa, utapata jambo hili. Haya yametoka wapi ndugu zangu Waislamu?
Haya tumeyapata wapi? Dini yetu ya Kiislamu ndio inatufundisha hivi? Kalla, bali hizi ni khurafat na katika mambo ambayo kuwa hayapo kabisa katika dini. Mtu ana uwezo kufanya mambo hayo atafanya, hana uwezo usimwekee sheria hizo. Wewe sheria hizo umezipata wapi?